Kwa jina naitwa Eric Zeus Mkiza, mimi ni msuluhishi wa migogoro nimesajiliwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Pia ni mkurugenzi wa taasisi ya ESS Creative and Legal Foundation, taasisi pia ya kutoa utatuzi wa migogoro. Leo kilichofanyika hapa ni mafunzo maalum ya usuluhishi ambao taasisi ya kibiashara Tanzania Chamber of Commerce inayosimamia wafanyabiashara wamepatiwa mafunzo kwa ajili ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ili kuweza kuwasaidia wafanyabiashara ambao ni wanachama wao waweze kutatua migogoro yao kwa njia mbadala. Lengo kuu ni kusaidia jukumu la mahakama ya Tanzania na nchi yote kwa ujumla ili pasiwe na msongamano wa kesi mahakamani. Kwa hiyo mafunzo hayo yamefanyika leo hapa ikiwa ni dhamira ya nchi kwa pamoja tuweze kutatua migogoro kwa njia mbadala. Na jambo la utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ni muhimu sana, kwa sababu kwenda mahakamani, mahakama haimalizi mgogoro, ila inamaliza kesi. Ukitaka kumaliza mgogoro wako wa kibiashara au mgogoro wowote, lazima utumie njia ya usuluhishi.
Na lengo la mafunzo yetu ni kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo, wajue namna bora ya kufanya usuluhishi na upatanishi. Na mafunzo haya yamekuwa ni yamepangwa kwa ajili ya kwa siku 2, na watajua jinsi gani watatatua migogoro kwa njia mbadala, ambayo njia ni rahisi, inapunguza muda, inaokoa gharama, lakini ni kitu ambacho tunafanya kitu ambacho wanakijua, lakini hawana njia, tunawapa tools kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Naitwa Marcelo Nyirabu, ni legal manager wa TNCC. Tuko hapa na wenzetu GIZ kwa semina ya siku 2 kuhusu namna ya kutatua migogoro kwa njia mbalimbali pamoja na negotiation and mediation, yani majadiliano au usuluhishi. Na pia wakipata haya mafunzo wataenda kuyaeneza kwa wanachama wetu katika mikoa mbalimbali, na ukweli ni kwamba tunanufaika na hili jambo la GIZ. Nashukuru.
Kwa majina mimi naitwa Abdurahmani Salmu, ni meneja wa TNCC kutoka mkoa wa Lindi. Leo tuko hapa tulikuwa tunafanya mafunzo ya inahusu mikataba na mambo ya kufanya masuluhisho ya mikataba pamoja na migogoro baina ya wafanyabiashara wa Tanzania. Kwanza tunawapongeza hili shirika la GIZ kwa kuweza kuwezesha mafunzo haya kufanyika hapa Dar es Salaam. Kwetu sisi mafunzo haya ni muhimu sana kwa kweli, yanaweza kusaidia sisi katika kutatua migogoro ya wafanyabiashara na kuweza kupunguza baadhi ya kesi ambazo hazihitaji sana kwenda kwenye vyombo vikubwa vya sheria kama vile mahakama au kwenye mabaraza ya usuluhishi mengine. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii sasa hivi wafanyabiashara wengi watapata sapoti au mimi watapata nafasi ya kuja Chamber of Commerce kuja kusuluhisha migogoro yao pasipokuwa na wasiwasi, bila shaka, bila kuwepo na yale mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha migogoro kuendelea kuwa mikubwa zaidi. Kwa hiyo tunaipongeza hii taasisi kwa kweli kwa kuweza kutusaidia na kutupa uwezo huu kwa kuweza kutatua hii migogoro tokea leo hii na kwa siku zingine ambazo zitakuwa zinaendelea.
Napenda kushukuru mafunzo haya yamenijengea uwezo wa namna gani wa kuweza kusikiliza hiyo mgogoro na pia kufikia hatua ya usuluhishi kwa kupitia hatua ambazo sisi tumeelekezwa na GIZ. Asante.